Wangu, amjambo mablaza, habari? Nasemaje? Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na kwa kunipa nguvu siku hii. Hiyo siku mfike tarehe 15. Napenda kumshukuru Meja Semunyo. Oya, Nakozi nawataka sana. Yaani huu ni mwanzo tu. Yaani nawataka sana Nakozi. Wenye kilo zangu nawataka sana. Yaani nawataka sana kinoma noma. Hiyo siku nataka mfike muone mtu anapopigwa na anapopiga. Nataka hiyo siku mfike. Mtu anaposhinda na anaposhindwa.
Mambo vipi? Bwana, leo mimi sina mengi na mambo yangu matatu. Na furaha, na hasira, na dukuduku. Naanza na furaha kwanza. Furaha yangu kwanza, nampongeza udogo huyu. Kuna watu wengi wamenikimbia, kaonyesha ujasiri wa kucheza na mimi, nampongeza. Ushaelewa? Nimekupongeza. Ushaelewa? Hiyo nimempongeza sababu kaonyesha ujasiri. Na hasira. Waswahili wanakuambia makusudi haina thamani. Huyu kaonyesha makusudi ya kutaka kucheza na mimi. Kwa hiyo sina thamani naye. Mimi namchinja tu. Mimi namchinja tu. Kazi zangu mnazijua. Nilikuwa kimya muda mrefu nacheza na Ulaya, lakini huyu namchinja. Kwa tarehe 15 watu wangu msio na wasiwasi, huyu mtoto mdogo kanandia tani kwa mbele kwa sababu hizi mechi hizi sio saizi yake. Tunamkaribisha kwa sababu kaonyesha ujasiri, tutaishi naye tu. Namalizia kwenye dukuduku bado moja. Dukuduku wangu huyu tumempokea kwa sababu Meja Semunyo niliongea naye mambo mengi sana. Nikasema mimi namtaka fulani, namtaka fulani. Nikasema bwana kuna dogo mmoja anaongea sana, malizana naye kwanza huyu tuishi na hawa. Nachosema mimi leo, mshindi kati ya Katompa na Dulla Mbabe mimi ndio nacheza naye. Kati ya Katompa na Dulla Mbabe ndio namalizana naye. Huyu mtoto kama sparring tu. Huyu mtoto kama mazoezi tu, lakini mimi nataka mshindi kati ya Katompa na Dulla Mbabe, kama mechi itakuwepo ndio nitacheza nao.